Bwana katika maisha yangu. Wale ambao tuko pamoja nami na wale ambao wanatutazama kupitia kwa mtambo wa YouTube, tumewakaribisha nyinyi wote. Hebu nisaidieni kukaribisha wale ambao wanatutazama katika jina la Yesu. Tuambie karibuni. God bless you so much, na Mungu awaonekanie. Yesu ni Bwana katika maisha yetu. Tunataka kusoma neno la Mungu katika kitabu cha First Samuel chapter number 22, na ninasoma mstari wa pili. Maandiko inasema, everyone who was in distress, everyone who was in debt, everyone who was discontented gathered to him. So he became captain over them, and there were about 400 men with him. Kutoka hapo nataka nikasome kitabu cha Luka Mtakatifu 22, na ninataka nikaweze kusoma mistari miwili ama mitatu katika 28, 29 and 30, na ninasoma: But you are those who have continued with me in my trials. I bestow upon you a kingdom, just as my Father bestowed one upon me, that you may eat and drink at my table in my kingdom, and sit on the thrones, judging the 12 tribes of Israel. Biblia inasema ya kwamba hawa wanafunzi wa Yesu wakati alipokuwa anawaita, wengine walikuwa na shida nyingi, wengine walikuwa katika hali ya chini kabisa, lakini maandiko inasema ya kwamba walipokubali kuungana na Yesu na kuendelea pamoja naye, Yesu akawaahidi ya kwamba kwa sababu ya kuendelea pamoja nami, akawaambia katika ufalme wangu ambao pia nanyi nimewafanya washiriki, akawaambia ya kwamba nitawafanya mketi pamoja nami kwa meza yangu, mkila na mkinywa pamoja nami, na akawaambia nitawapatia viti 12 za hukumu, mkaweze kuwahukumu Waisraeli wote. Ni kwa sababu ya kujiunganisha na Yesu. Ama leo naongea juu ya the power of connection. Mahali ambapo nimesoma mwanzo, ninaona ya kwamba Daudi alifuatwa na watu ambao walikuwa na wenye dhiki. Maandiko inasema wengine walikuwa na madeni. Biblia inasema ya kwamba wengine hawakuwa wameridhika na ufalme wa Saul, na Bible inasema ya kwamba hata watu wa jamii yake mpaka wazazi wakamfuata. Na Biblia inanionyesha ya kwamba kwa sababu Daudi alikuwa na hatima ambayo Mungu alikuwa amemwekea, na kwa sababu hawa walikubali kupitia kwa mateso pamoja naye, kuna mahali walifika, na Daudi alipoinuliwa na yeye akawainua wengine, wakawa makomanda katika jeshi lake, wengine wakawa wasaidizi wake, wengine akawafanya wakuu katika ufalme wake kwa sababu ya kujiunganisha naye. Watu wa Mungu, nataka siku ya leo ikajulikane ya kwamba kuna baraka ambazo haziwezi zikaja katika maisha ya mtu usipojiunganisha na watu ambao wanastahili. Praise God. Biblia inanionyesha ya kwamba Daudi alikuwa anajua siri ya kujiunganisha. Mahali nimesoma unakuta ya kwamba kuna mfalme wa Moabu ambaye alikuwa amejiunganisha naye, na wakati ambapo alifuatwa na wazazi, ikabidi aende kwa mfalme kwa sababu wanajuana, na akamsihi akaweze kuwapatia wazazi wake mahali pa kukaa mpaka ajue Mungu anataka nini naye. Bible inasema ya kwamba akiwa tu hapo katika hiyo pango ya Adulamu, na akatoka hapo akaenda kukaa na huko Moabu. Maandiko inasema ya kwamba kuna nabii mmoja ambaye anaitwa Gad. Daudi pia alikuwa amejiunganisha na a prophet of the living God. Praise God. Mahali ambapo Daudi hangejua ule mpango amepangiwa na Saul na adui, Gad ambaye alikuwa nabii alikuwa anakuja na anamwambia ya kwamba usikae huku, enda kule Juda, kwa sababu ukikaa katika hii ngome hapa ni hatari Na wewe watu wa Mungu, siku ya leo nimepatiwa huu ujumbe na Bwana ili nikaweze kusaidia watu wa Mungu. Kuna mambo mengine ambayo hatuwezi kuwa nayo, kuna level ambazo hatuwezi fika unless we know to connect ourselves in the right way with the right people. Praise God.
Amen.
Hii mambo ya kujiunganisha ni kitu cha maana sana katika maisha ya wanadamu, na siku ya leo utanikubalia nikaweze kukupatia mifano kadhaa. Kuna mama mmoja ambaye wakati Elisha alipokuwa nabii, tunakuta ya kwamba alikuwa anapitia kwa huyu mama, na akipita pale mama akaona Elisha na akasema ya kwamba this is a holy man of God. Akasema ya kwamba huyu ni mtu mtakatifu wa Mungu. Na kutoka hapo Bible inasema ya kwamba akamtengenezea chumba cha juu, na kila wakati Elisha akipitia pale, mama alikuwa anamkaribisha, anampatia chakula akiwa amemwekea taa na kitanda, na Elisha alikuwa anakula, anakunywa pale na analala pale. Na kwa sababu ya mama kujua kujiunganisha kupitia kumhudumia mtu wa Mungu, maandiko inasema ya kwamba siku moja Elisha akauliza huyu mama ni nini ambacho angetaka ili tukaweze kumpatia, na Bible inasema ya kwamba Elisha akatuma mtumishi wake akamwambia, enda umuulize vile angetaka nimfanyie, hata akitaka aongee na mfalme, I have the ability to connect him with the king. Praise God.
Amen.
Biblia inasema ya kwamba Elisha alikuwa well connected mbinguni na duniani. Akasema hata akitaka kuongea na mfalme nitampeleka huko, na labda hajawahi karibia mfalme. Na mama akasema ya kwamba mimi niko sawasawa na ninakaa katikati ya watu wetu. Maandiko inasema ya kwamba kwa sababu ya kuwa well connected, Bible inasema ya kwamba mama ndiye ama mtumishi wa Elisha akaangalia akaona ya kwamba ni kweli huyu mama ako na utajiri na ako na kila kitu, lakini kwa sababu she is connected to a prophet of God, akasema ya kwamba huyu mama mzee wake ama bwana yake ni mzee na hawajajaliwa mtoto. Na maandiko inasema ya kwamba Elisha akamwambia ya kwamba enda umwambie mwaka ujao wakati kama huu atakuwa a mother of sons, ama atakuwa mama ambaye ako na mtoto. Na ikaja kuwa hivyo kwa sababu ya the power of connection. Praise God.
Amen.
Kama hangejiunganisha na Elisha kupitia kumhudumia na kumpatia chakula na mahali pa kulala, hilo jambo halingewahi fika kwake. Watu wa Mungu, siku ya leo Bwana amenituma na hili neno kwa sababu Mungu angetaka watu wake wajue kujiunganisha. Sijui kama wale ambao ninaongea nao, I don't know whether you know how to connect with yourself with the right people. Praise God. The Bible says, Biblia inasema ya kwamba those who walk with the wise shall be. Bwana asifiwe. Wale watu hutembea na watu wenye hekima, hata wao watakuwa wenye hekima. Inawezekana ya kwamba si makosa yako ya kwamba hauna hekima, lakini ukitaka kuwa na hekima hauwezi kujiunganisha na mjinga mwingine. You need to connect yourself with a wise person. Praise God.
Amen.
Sema tu amen.
Amen.
Na useme amen yenye afya.
Amen.
Praise God.
Amen.
Kila kitu ambacho unataka, mtu wa Mungu, siku ya leo nimepewa hili neno nikuletee. You need to know the right people to connect yourself with. Inafaa ama inabidi uweze kujua jambo fulani ambalo linataka nitajiunganisha na nani. I remember one time I told the church, praise God, hata mkitaka mali, hauwezi kutaka mali alafu uende kwa watu ambao wanakaa kwa vijiji. Praise God.
Amen.
Hauwezi hitaji mali alafu uende kwa mtu ambaye amejenga nyumba ya makaratasi Na anakaa karibu na mto kwa sababu hapo hawezi fukuzwa, na useme nitajiunganisha na huyu na siku moja I'll be a millionaire. Praise God. Ukiona mtu anafanya hivyo, kwanza anafaa kwenda kwa mtu ambaye ni mwenye hekima, amsaidie kuwa na hekima. If you want to become great, you must walk with great people. Praise God. Ukitaka mambo fulani, mpaka utembee na watu ambao wamefaulu pande hiyo. Na ndiposa siku ya leo, mtu wa Mungu, ninataka nikuambie, ni wakati mzuri tunafaa tukaa chini na tuweze kuyachunguza maisha yetu. Just evaluate yourself, kwa sababu ninataka nikuambie kwamba kuna impartation ambayo hutokea when you are rightly connected.
Amen.
Praise God.
Amen.
Maandiko inasema ya kwamba kama rafiki yako ni mtu wa vita na wafujo, ujiandae kila wakati kukaa ukiamua vita. Inaitwa kutenganisha watu wanapopigana. Ukiwa rafiki yako ya karibu ama yule mtu you are connected to ni mtu wa vita, kila wakati atatafuta sababu ya kupigana, na itakubidi kila wakati unakaa ukisema wachaneni, mnaulizana nini, kwa sababu ya yule ambaye mumejiunganisha naye. Praise God.
Amen.
Nataka niambie kanisa siku ya leo ya kwamba nikitaka kujua utakuwa nani, I will just look at those you are connected to. Bwana asifiwe.
Amen.
Nikiona unatembea na watu ambao wako na vision katika maisha, nitakuwa na hakika ya kwamba huyu mtu kuna mahali anaelekea. Nikiona mtu ambaye anatembea na watu ambao si wazuri, nitajua ya kwamba huyu mtu asipobadilisha, very soon atakuwa mtu mbaya, kwa sababu kile ambacho kiko na wale ambao wanatembea nao atakuwa impacted ama ataambukizwa tu hicho. Praise God.
Amen.
Siku ya leo serikali inatuambia kwamba ukiona mtu akiwa na COVID, ile wanaita COVID-19, wanasema ya kwamba awekwe mahali kando, asiungane na watu wengine kwa sababu akiwakaribia ataambukizwa. Praise God.
Amen.
Wale marafiki ambao mnakuwa nao mara nyingi, nataka nikuambie ya kwamba soon or later you be like them. Praise God.
Amen.
Karibuni ama baada ya muda utajikuta ya kwamba umekaa kama wao. Na kwa hivyo watu wa Mungu, I give you this word today ya kwamba be rightly connected with the right people, be rightly connected to God, and after being rightly connected, whatever God gives to his children, you will have it.
Amen.
Praise God.
Amen.
Whatever your friend gives to those who are near him or her, you will have it. Na ndiyo sababu siku ya leo mambo mengi ukiona ikiharibika, unaweza kuuliza kwa nini imefanyika, lakini haikuanza saa hii. Mambo mengi huwa inaanza kulingana na ni nani umejiunganisha naye. Na kwa sababu kanisa siku ya leo tunafundishwa juu ya power of connection. Kama uko na connection ambayo sio nzuri, si ujitenganishe naye. Praise God. Kama kuna watu umekuwa connected nao na ni watu wa gossip, si ujitenganishe nao, kwa sababu soon or very soon you will be like one of them. Kama kuna mtu umejitenganisha ama umejiunganisha naye na huyu mtu tabia zake sio nzuri, maandiko inasema ya kwamba bad company ruins good morals, ama marafiki wabaya huwa wanaharibu nidhamu ya mtu. Praise God. Inaharibu maadili mazuri ya mtu. Hauwezi ukasema ya kwamba ati mimi ninajifahamu, mimi ninajijua. If you are rightly connected, I want to tell you ya kwamba soon or very soon you will be heading somewhere. If you are wrongly connected, soon and very soon you will be heading to destruction. Na ndiyo sababu siku ya leo nataka nikaambie kanisa, nikaambie watu wa Mungu ya kwamba Mungu anasema ya kwamba ni vizuri kuangalia unajiunganisha na nani. Mwenye Ukijiunganisha naye, ukimwangalia maisha yake iko namna gani, kwa sababu vile alivyo utakuwa tu namna hiyo. Praise God.
Amen.
Mwenye hekima ukitembea naye utakuwa na hekima. Praise God. Ukijiunganisha na Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu atakuunganisha na mapenzi ya Mungu.
Amen.
Praise God.
Amen.
Ukijiunganisha na mtu mfisadi, hata wewe utafika mahali ujikute wewe ni mfisadi. Ukijiunganisha na mtu mzuri, hata wewe hivi karibuni utaanza kubadilishwa na maadili yake na utakuwa mtu mzuri. Nataka niambie watu wa Mungu siku ya leo ya kwamba there is secret and there is power in connection. Be rightly connected and you live rightly in Jesus' name.
Amen.
Jiunganishe na watu wazuri, jiunganishe na Mungu wa kweli, na ukijiunganisha naye utakuwa mtu mzuri. Kitambo kuna watu nilikuwa ninaona na hata siku hizi huwa ninawaona wanajiunganisha na wanasiasa, wanaongea siasa kila wakati ni siasa. Na kuna watu kama hawa hata wakiwa kanisani, kuna mahali huwa wanakaa na wanasema afadhali tufe, lakini fulani must go. Ukisikia mtu fulani akisema fulani must go, ujue ya kwamba hiyo ni roho ya siasa ameambukizwa, kwa sababu mara nyingi amekaa na watu wa siasa. Praise God.
Amen.
If you connect yourself to rebellious people, you just become rebellious. Siku ya leo okay, sorry. Siku ya leo nataka niambie kanisa ya kwamba kuna nguvu katika kujiunganisha na watu wa Mungu. Nataka tukajue ya kwamba hii ni kitu ambacho Mungu amepanga na hii ni hekima ya Mungu when you are connected to the right people. Ukijiunganisha na watu ambao ni waombezi ama watu wa maombi, you will become a prayer warrior. Praise God.
Amen.
Ukijiunganisha na watu ambao ni watakatifu, utakatifu utaanza kuwa katika maisha yako. Ukijiunganisha na watu ambao ni watu wenye bidii, utajikuta hata wewe umeanza kuwa na bidii. Ukijiunganisha na mtu ambaye ama watu ambao wako na mambo fulani mazuri ya Mungu, utaanza kuwa nayo. If you connect yourself to a prophet, maandiko inasema ya kwamba atakaye wapatia kikombe cha maji kwa sababu we ni mwenye haki, atapata thawabu ya mwenye haki. Atakaye kupatia kikombe ya maji kwa sababu anataka kuconnect mwenyewe na wewe ni mtu wa Mungu, atapata thawabu ya mtu wa Mungu. Ukijiunganisha na nabii, maandiko inasema ya kwamba utapata thawabu ya nabii. Praise God.
Amen.
Kile ambacho unajiunganisha nacho, maandiko inaahidi ya kwamba you will get it. Praise God. Bible inasema hata kazini, ukiwa mwaminifu na utumikie mwajiri wako kana kwamba ni Mungu unatumikia, maandiko inasema ya kwamba kutoka kwa huyo Mungu utarithi kitu kutoka kwake. Praise God.
Amen.
Jambo la maana ni kujua kujiunganisha. Siku ya leo kitambo nimalize, nataka niulize watu wa Mungu, katika maisha yako ungetaka kwenda wapi? Praise God. Nataka niambie watu wa Mungu, kama ungetaka kwenda mbinguni, kuna njia ambayo unaweza kuitumia ujiunganishe na mfalme wa amani, ujiunganishe na Mungu ambaye hupatiana uzima, na ukijiunganisha naye through salvation, through baptism and through obeying the word of God and humbling yourself under God and be taught by God, I want to tell you ya kwamba you will inherit eternal life.
Amen.
Praise God.
Amen.
Ukijiunganisha na watu wenye haki, ukijiunganisha na watu ambao wamebarikiwa na Mungu, nataka nikuambie mtu wa Mungu ya kwamba hakika hakika hata wewe mwenyewe utapata hiyo thawabu, kwa sababu you know to connect yourself. Siku ya leo Bwana anatuambia ya kwamba tutoke katika mawazo ya kitambo na tujue kujiunganisha. As you connect yourself, you will become Those you have connected yourself with.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Na hakuna njia ingine. Sikuwa ninataka kuongea mambo negative, lakini ninaona ya kwamba mtu kama Gehazi alikuwa connected na Elisha, na baada ya kuwa connected, badala ya kukubali afundishwe na Elisha, yeye alikuwa na mpango wake na vision yake, alikuwa na maono yake, lakini anasema ako chini ya Elisha. Na kuambia ya kwamba hawakufika mwisho, kwa sababu kuna mahali alifika akawa disqualified kulingana na vile alivyokuwa. If you want to connect yourself rightly, you should humble yourself under your mentor. Praise God. Mpaka ukae chini ya walimu, mpaka ukae chini ya mashauri ya yule ambaye anakufundisha. Ninataka nikuambie tuna mtu ambaye anaitwa Judas, na Judas alikuwa katika kikundi cha wale thenashara, na maandiko inasema ya kwamba kwa sababu Judas hakuwa connected na Yesu kwa njia nzuri, hatimaye Judas hakumalizia hizi baraka ambazo nimesoma, hakuzipata kwa sababu alikuwa na maono yake wakiwa na Yesu. Nataka niwaambie watu wa Mungu, connect yourself to God today and be connected in the right way, and you shall inherit in his kingdom and in the life that Christ gives to those who love him.
Amen.
Praise God.
Amen.
Na kutoka kujiunganisha na Mungu, jiunganishe na watu ambao wamebarikiwa na Mungu. Usijiunganishe na watu kwa sababu wameendelea na ni waizi. Ukijiunganisha nao utakuwa mwizi kama wao. Kuna watu Mungu amebariki na ukijiunganisha nao, hata kama utakuwa pale chini kabisa, one day I tell you, you will inherit from them. Kuna thawabu utapata kwa sababu you know to connect yourself. Mtu wa Mungu, kama uko hapa siku ya leo na hauridhiki na maisha yako, just look at somebody who God has blessed. Go and connect yourself. Hata ukitaka kuwa mjakazi wake, wewe kuwa tu mjakazi, you don't know about it tomorrow. Praise God. Haujui kesho. Ukijiunganisha naye utakuta ya kwamba kuna milango imeanza kufunguka. Ninajua watu wengi ambao walijiunganisha na watu wazuri na baadaye wakabadilishwa wakawa watu ambao hawangekuwa, because they knew how to connect yourself. Church of the living God. God is calling us today and telling us, let us know to connect ourselves. Kuna njia nyingi za kujiunganisha ambayo muda hautaniruhusu nikaweze kuzielezea, but church, today I bring you this word. Just know how to connect yourself. Nataka tusimame mbele za Bwana siku ya leo. Kuna mtu ambaye ananisikiliza, kuna mtu ambaye ananiona siku ya leo, na umejua ya kwamba haujajiunganisha na Mungu na ufalme wake kwa njia ambayo inafaa. Nataka kabla sijaombea mahitaji mengine, ninataka ukaweze kuomba ombi hili pamoja nami. Sema, Bwana Yesu, naja kwako, mimi ni mwenye dhambi, nioshe kwa damu yako. Nimekuamini na nimekubali, nimekukubali na kukupokea katika maisha yangu. Fanyika kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kutoka siku ya leo, kupitia kwako najiunganisha na Mungu na ufalme wake. Nifanye kuwa mwana wa Mungu, niongoze katika njia zako za haki, nipe ushindi katika haya maisha, badilisha maisha yangu, nami nitakuamini, nitakutii na nitakutumikia siku zote kwa za maisha yangu. Kwa jina lako kuu Yesu Kristo nimeomba na nimeamini. God bless you. Ukiwa umeomba hilo ombi, nitakuelekeza baadaye vile utafanya. Nataka siku ya leo nikaweze kuwaombea divine connection. Nataka niombee watu wa Mungu, Mungu akawapatie divine connection ambazo zitawasaidia kufika katika hatima zenu. Let us pray together. Baba Mungu, katika jina kuu la Yesu Kristo, asubuhi njema ya leo, adhuhuri ya leo, ninaomba na kanisa lako, wale ambao wananitazama, wale ambao wananisikiliza, Mungu ukaweze kuwaonekania na ukaweze kuwapenda na kuwabariki. Jehova, Kuita na ninawaombea siku ya leo, yeyote ambaye Mungu anahitaji divine connection, may you connect them to the right people, may you connect them to the right places, may you connect them to the right geographical places, may you connect them, oh God, to the right jobs, to the right business, in Jesus name. Baba, ninakuita, ninaomba ukombozi wako ukaweze kuwafikia, ushindi wako ukaweze kuwafikia walio wagonjwa na wananisikiliza siku ya leo. Ninawaunganisha nawe Yesu Kristo, na ninawatangazia kwa mapigo yako wapate uponyaji. Wale ambao wamekuwa wakitawaliwa na roho ya umasikini na ufukara, ninawatangazia siku ya leo, ulifanyika masikini ili tukaweze kutajirika. Nakemea umasikini, nakemea ufukara, nikikuamini ukawainue katika jina la Yesu. Baba, ninaomba siku ya leo kile ambacho kimepungukia kanisa lako Bwana ukakiachilie katika maisha yao, washindanie na ukawabariki wale ambao wameunganishwa na ndoto mbaya, wameunganishwa na mizimu, wameunganishwa na madhabahu ya kishetani, ninaikatilia mbali na waunganisha na madhabahu yako, na waunganisha na nguvu zako, ninawaunganisha na Roho Mtakatifu kutoka siku ya leo, wakapokea kutoka kwako, na zivunja nguvu zote za adui kutoka kwa maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Baba, nimeomba na nimeamini.
Amen.
God bless you so much. Mungu awainue na akawashindanie na akatende mambo makuu katika maisha yenu. Kama umeomba ombi la kumpokea Yesu Kristo, nataka ukaweze kutupigia simu kupitia kwa hii namba ambayo nitakupatia, na kama ungetaka kuwa wa baraka katika kazi ya Mungu, ningetaka ukaweze kujiunganisha na neema ya Kristo pia kupitia kwa hii namba. Unaweza kutoa sadaka, unaweza kutoa fungu la kumi, unaweza kutoa pesa zozote ambazo ni za kusaidia injili ikaendelee katika jina la Yesu Kristo. Hii ndiyo namba 0710 789 480, 0710 789 480. God bless you so much. Tuonane wakati huo mwingine kwa jina la Yesu. Bye bye.